Kama kawaida kupitia hapa hapa Siri za Bongo, kikubwa sisi ni kukushtua na kukukumbusha tu katika mambo ambayo huenda umeyasahau namna gani na vitu kama hivyo vyote, mtazamaji. Sasa leo nataka niulize swali moja tu kwamba hivi ukimwi umeisha au imekuwaje? Ukimwi umepungua kasi au maana ni tofauti na kipindi fulani cha nyuma ambapo watu walikuwa yani swala neno la ukimwi vibao vimezagaa mitaani, ogopa ukimwi, ukimwi unaua, usijui nini, vitu kibao kama hivyo. Sasa kiukweli moja kwa moja ukimwi upo, ila tusema labda kwa sababu tu ya matumizi ya hizi dawa za kupunguza makali ya virusi au VVU, imekuwa ni watu wana mwamko mkubwa sana wa kutumia hizo dawa, na huenda pia na matumizi pia mazuri ya kinga zinazotumika, kwa mfano vile condom. Na sasa hivi condom zinauzwa kwa bei ghali sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Condom zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 200, 300 mpaka 500, lakini sasa hivi condom huna buku, buku mbili upati. Sasa sijajua je, inaweza hapo kwa kipindi hiki inaweza ikaamsha watu wakashindwa kutumia condom au kutumia kinga na wakaamka kuendelea na matumizi mengine zaidi ya kufanya bila kinga, na virusi vikaongezeka zaidi au maambukizi yakapanda kwa kiwango fulani, tofauti na cha nyuma ambapo bei za kinga, nikimaanisha condoms, zilikuwa bei rahisi. Ila tu nikukumbushe kwamba ukimwi upo, unafanya kazi kama kawaida na watu wanapata maambukizi daily kwa sababu virusi vipo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kushtue kwamba kuna baadhi ya mikoa ambayo ndiyo inaongozwa, imekuwa kinara kutokana na takwimu ya mwaka 2017 ambapo takwimu inaonyesha asilimia mikoa mikubwa ambayo inaongoza kwa ukimwi. Na sasa hivi nataka nikutajie mikoa kadhaa ambayo inaongoza kwa maambukizi ya ukimwi, lakini pia ipo mikoa mingine ambayo iko chini katika maambukizi. Mkoa wa kwanza kabisa ambao unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaanza na mkoa unaoongoza ni Njombe ambao una asilimia 11.6, na hii takwimu kutokana na takwimu ya mwaka 2016 kwenda 2017. Hiyo ni Njombe, lakini ikilingana ikifuatiwa na mkoa wa Iringa ambao una asilimia 11.2, yani hii imezidiana pointi 4 tu. Yani 11.6 mpaka 11.2, kwa ni point kadhaa ambayo imezidiana. Lakini tukija katika mkoa mwingine ambao unaongoza ni mkoa wa Mbeya ambao una asilimia 9.2. Hii ndio mikoa vinara ambayo inaongoza kuwa na maambukizi mazito na makubwa. Kwa hiyo wewe kama unaenda hiyo mikoa inatakiwa ujipange, ujue, uwe mjanja na ujue unafanya nini. Sio unafakamia tu watoto wazuri au mahandsome boy, unafakamia tu ukijua hamna ukimwi. Ukimwi upo na unakudaka na unapigwa kama kawaida, unaendelea kula dozi. Kikubwa jikinge ndugu yangu. Na hiyo mikoa niliyotaja hapo, Njombe, Iringa na Mbeya, basi hiyo mikoa ndiyo inaotisha. Lakini pia kuna mikoa ambayo yenyewe kwa maambukizi yao ni asilimia ndogo sana. Kuna mkoa wa Unguja Kaskazini, lakini pia na Pemba ambao una asilimia sifuri point, yani hii mpaka point yenyewe wameishindwa kuiandika. Lakini pia mkoa mwingine ni mkoa wa Lindi ambao una asilimia 0.3, yani haijafika hata moja. Lakini pia mkoa mwingine unafuatia kuna mkoa wa Manyara 1.8, lakini pia kuna mkoa wa Arusha ambao una 1.9. Na kukumbusha, ukimwi upo kila mkoa na maambukizi ya ukimwi yapo. Kikubwa jilinde ndugu yangu, kwa sababu ukipata sisi tunakuja kukuletea matunda na vitu kama hivyo, kunywa juisi na vitu vingi vya kukusaidia kujenga mwili. Kikubwa jilinde, maambukizi yapo, ukimwi upo. Nimekudokezea mikoa kadhaa ambayo inaongoza kwa kinara kuwa na maambukizi mazito ya ukimwi kutokana na takwimu ya mwaka 2016 mpaka 17. Mtazamaji, ni kuage kwa kusema maambukizi yapo. Take care, be good, be safe. Bye bye.